This city of Nairobi, we have too many children who are running in informal schools that do not have the necessary capability and the necessary infrastructure to teach our children. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na waheshimiwa wenu ya kwamba mbali na pesa ya CDF, mimi mwaka uliopita niliwaongezea bilioni 1 ya Nairobi County wajenge madarasa mengine 500 ndio watoto wa hapa Nairobi wapate mahali pa kusoma na tuhakikishe ya kwamba watoto wa Nairobi wasibaki nyuma. Jambo la pili, tukakubaliana ya kwamba lazima pia tuwaajiri walimu, na ndio tukaajiri walimu 76,000. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, katika ile tunaajiri walimu mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, nitahakikisha kuna walimu wa kutosha wa kusomesha watoto wa Nairobi County. Si mnanitesa na majina mingi? Si mtaniua jameni, mtanimaliza na majina. Sasa mimi nataka tukubaliane, watu wa Embakasi, mimi nataka tukubaliane, si ndio? Nimekubali mniongezee majina mpaka ifike 10, itoshane na miaka 10, ama mnasema namna gani? Sasa majina ndio ile, mpaka hata jana naona mmeniongezea ingine ati El Chapo. Sasa hii mnasema mnataka tufanye namna gani? Bado mko na ingine ya kuongeza tena kesho? Mtanipangia ingine? Salala. Sasa majina imenizidi bwana. Mara ilikuwa Hustler, wengine wakaniita Survivor, mkasongesha Zakayo, ndio hiyo mmefika Kasongo, ndio hiyo mmefikisha El Chapo. Majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mimi naona tuongeze mpaka ifike 10, itoshane na ile miaka, ama mnasemaje? Sasa huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo? Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Basi tuendelee na majina hiyo, kitu kazi mzuri. Wacha mimi nisomeshe watoto, niwatengenezee barabara, nipange ajira ya hawa vijana. Nyinyi kazi yenu ni kupandika majina. Na tunaendelea. Si namna hiyo? Ama mnasemaje jameni? Tuendelee ama tuendelee? Nimekubaliana na mbunge wenu huyu Bwana Karauri. Bado tuko na sehemu nyingi iko na giza hapa Nairobi, hamuna stima ya kutosha. Na we have agreed on a program ambayo itahakikisha sehemu hii ambayo iliwachwa nyuma pia inawekwa stima. Na kuna barabara nyingi hapa ambazo hazijashughulikiwa. Mimi nimekubaliana na governor, nimekubaliana na hao waheshimiwa, tunawapatia shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara ndogo ndogo za hapa Nairobi, zikiwemo za Kasarani. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuko pamoja? Nasikizeni marafiki zangu. Si tunaelewana jameni? Si sasa ni 2025? Si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya. Nitapanga ajira ya hawa vijana, nitapanga barabara zenu, nitapanga maji, nitasomesha watoto wenu, nitajenga madarasa. Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake. Ama namna gani watu wa Njiru? Ndio nimekubaliana hata na Raila Amolo Odinga, former Prime Minister. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hatutaki ukabila Kenya.
Hatutaki siasa ya chuki Kenya, hatutaki siasa ya migawanyiko Kenya. Inaturudisha nyuma, inatugawanya, inaingiza chuki katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, wananchi wa hapa Kayole, tuungane, tushirikiane. Mimi nataka niwaambie hivi, hii serikali ya Kenya inatutosha sisi wote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine iingie. Sisi wote tunatoshea hapo ndani. Jamii zote za Kenya zinaweza kushughulikiwa mahitaji yao na matakwa yao na serikali hii ya taifa letu la Kenya.
Sasa hao wote kutoka kwa rais, mnaona viongozi wote wamekuja hapa ni kwa sababu wanataka nyinyi msome, si ndio? Nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ndio? Nyinyi ndio marubani wa kesho, si ndio? Mainjinia, madaktari, si ndio? Kwa hivyo sisi tutajenga madarasa, nyinyi msome. Msiwahi danganywa na mtu kuna kitu inapatikananga kwa urahisi. Hii masomo, hata kama jana hukuwa unasoma, leo uanze. Useme rais alikuja kwa shule yetu na kutoka leo nimesema nitasoma mpaka pia mimi nifike pale juu, sawa? Kwa hivyo tunawapenda sana sisi kama viongozi, hiyo ndio kazi yetu, na nyinyi mtufanye tukue proud, si ndio?
Whatever you require from the county, si mnajua mimi na Walombotov, nitawafanyia ile mnataka niwafanyie. Si ndio hiyo? But we will keep coming to support you. We are working to do for you a proper, proper ablution block so that we can leave the issue of the trunk that is down there. Sawa sawa? Ili mkuwe healthy na muwe strong. Umesikia vile rais amewafanyia? Will you do your part? You listen to your teachers? You'll work hard? You'll be disciplined? But also I want to add one thing. Be kind. Be kind to your classmates. Be kind to each other. Do unto others what you want them to do to you.
Watu wa Nairobi, watu wa Nairobi, mnanisikia? Nairobi hatujui mambo ya ukabila, hatujui mambo ya ubaguzi, tubaki familia moja. Rais wetu alishikana na Raila Amolo Odinga. Wangapi mlifurahia hiyo? Rais kushirikiana na Baba Agwambo. Tuendelee pamoja ama tutengane? Tuendelee pamoja. Watu wangu wa Embana, Walombotov, nawapenda.
Tunaomba sisi wote tuunge mkono rais vile anaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa vyama vyote, dini zote, makabila yote, tuishi kwa umoja, kwa sababu nchi ya Kenya inatutosha sisi zote. Nchi ya Kenya iko na nafasi na rasilimali ya kutosheleza wananchi wote wa Kenya. The government of Kenya can take care, should take care of every Kenyan, and Kenya has enough resources to take care of all its people.